Lingine mama amelisema kidogo, maadili. Mheshimiwa Baba Paroko, hili ni gumu kweli. Maadili ya nchi yetu yameporomoka sana. Hayo masanamu baba uliokuwa unatuhubiria yamejaa, yamekuwa ni mengi kupindukia. Yaani na mengine, yani hata kuyasema, yani ni ngumu. Mimi niliyezaliwa kijiji hiki naogopa ndoa za wanaume wawili, ndoa za wanawake wawili, mliziona wapi? Hata wanyama hawafanyi hivi. Kuona wasihi sana. Najua matelevisheni yako humo kwenye nyumba zetu. Mchague watoto wanaangalia nini, vijana wanaangalia nini. Vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu, la ajabu kabisa. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana serikali yake yote kwa kazi nzuri ambayo imefanyika na hadi sasa tumepata daraja. Tuna uhakika mapadre wetu, wanafunzi wetu na sisi wenyewe hatutatumbukia pale darajani. Kwa hiyo baadhi yetu tuliona kwamba ni busara pia, sababu hii barabara ni ndefu, haitajengwa kwa siku mbili. Hata hiki kipande tunachojaribu sasa hakitajengwa kwa mwaka mmoja. Kilomita moja ya barabara kwa uchache sana ni shilingi bilioni 1. Kilomita hii moja. Kwa hiyo ni fedha nyingi. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri kabarabara kengine kaanzie Muyama, ili kusudi ile nyingine itakapokuja pale iwe zinakutana barabara mbili. Kwa hiyo serikali tunafanya hivi kwa kutambua kwamba huduma zetu mbalimbali bado ziko chini. Mimi sijasahau mwaka 62 marehemu baba alinibeba begani kutoka hapa mpaka Kabanga wakati ninaumwa, nikaenda kulazwa. Na sasa hakuna tofauti kubwa. Kama hawezi kulazwa Muyama, inabidi kutafuta sijui ni bodaboda, sijui ni mchomoko. Lakini muitumie vizuri tutakapokamilisha ujenzi. Ombi langu, mmesema vizuri kwamba mmeipokea, na waomba sana. Maendeleo ndugu zangu yana gharama. Tumebakia nyuma muda mrefu kwa sababu ya miundombinu ya usafiri hafifu. Huwezi ukapeleka maharage mengi sokoni, wewe kweguligunila mpaka Igasuro. Ndizi zenyewe utabeba ngapi? Kwa hiyo ni nyenzo muhimu sana ya sisi kufanya biashara. Ni nyenzo muhimu sana kwenda kuwasiliana na ndugu zetu. Kwa hiyo nawaomba sana, sana sana. Nashukuru Mungu kama mmeupokea huu mradi. Serikali itatoa fidia. Haiwezi kuwa fidia sasa kwamba kipande chako cha nyumba au eneo lako limepitiwa, sasa unategemea utalipwa gorofa. Haiwezekani. Na wasihi sana, kwa sababu vinginevyo tutazidi kuchelewa.